Power ndo nini? Maana kinyume cha power ni nini? Si dhaifu. Kinyume cha power si dhaifu. Nguvu ndo kinyume cha power. Power ni nguvu, kinyume chake. Kinyume chake. Yaani power dhaifu. Sasa hao ni wadhaifu. Na kule Zambia sisi ni nyumbani. Ukifika pale unaongea kikwao kwanza. Unapiga kikwao. Mlichani mdara bwino, bwino. Bado ukiambia tu bwino wanalainika wale. Kwa lazima tuwakande. Yani wanaweza kufa kuko pale pale. Yani watu fanyeje? Ndugu mwandishi, kufa kuko pale pale. Na wale wanafungwa. Amini sio amini wanafungwa.
Power Dynamos?
Sio power, dhaifu. Ukisema power ni nguvu. Sasa wale nguvu wamezitoa wapi? Mimi nawafahamu wale. Niwaambie ukifika kule waambie tu mlichani, wamelainika. Bwino wamelainika. Kwa lazima wafunge ndugu mwandishi. Lazima wapigwe, lazima sio ombi.
Kocha wa Power Dynamos leo amesikika akisema kwamba mchezo huo wanaingia kucheza kama vita. Hiyo ni vita dhidi ya wekundu wa Msimbazi. Na wanataka kuhakikisha ya kwamba mechi wanaimalizia nyumbani kwao.
Hatujai kwenda Zambia tukakosa ushindi. Toka Simba izaliwe, hatujai kwenda Zambia tukakosa ushindi. Sisi tukienda kule lazima turudi matokeo. Na wale wanakufa, sio chache. Goli 7, wakikosa kosa 6. Au 9.
Power Dynamos
Sio Power Dynamos wale dhaifu. Power Dynamos ndo nani mimi siwajui. Ukisema power ni Kiswahili si ni nguvu, kinyume chake.
kwa mnakutana na timu dhaifu.
Tunakutana na timu dhaifu. Kwa sababu nimewambia ukifika kule waambie tu mlichani. Wakisema tu bwino wameisha.
Sasa mbona kama wadhaifu hapa kwa Mkapa mlishindwa kuwapiga 5 na hizo 7 unazosema?
Ukija kwa Mkapa hivi, kwa mfano ndugu mwandishi, kwa mfano amekuja mgeni kwako, unaweza kumfukuza?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa kule si ni nyumbani, ndio maana nikwambia ukifika kule waambie tu bwino, mlichani, wenyewe wanaitikia. Wakiitikia tu kamba.
Kwa hiyo hapa unataka useme ya kwamba mliwapiga 2 kwa nini sasa?
Yaani hiyo ni ni karibu mgeni, usimpige sana mgeni, kama mwambie njoo kesho asije. Unajua ni dhambi. Anakuja mgeni kwako usimnunulie hata soda. Unampa hata soda, hata juisi, hata kama umeweka ndimu, lakini mpe anywe tu ili aseme asante.
Haya, ukizungumzia, ukiangalia katika mchezo wa watani zako dhidi ya Al Merrikh ya Sudan, Young Africans, Yanga.
Watani Yanga. Wale ni Yanga. Yanga kwetu ni unga wa njano ule wa njaa. Yani ukisema Yanga ni ule unga wa njano ule wa njaa ndo Yanga. Kwa wale kwanza ni yatima ujue. Wanakaa bondeni. Wewe unaweza kaa bondeni. Wewe unaweza kaa bondeni.
Yatima wapi?
Wale ni yatima kwa sababu wanakaa bondeni. Wewe uwe na baba unaweza kaa bondeni. Maji yanajaa mpaka ndani. Kule bondeni jangwani kule. Sisi tunakaa mjini hapa. Hata ukisema pale gorofani kwambia mwendo kasi kipita kwa wewe nisubiri. Kasimama mtu. Kwa sisi tunakaa mjini lakini wale ni watoto yatima wanakaa bondeni. Sasa nakuuliza wewe mwandishi, ushakuona mtoto mwenye baba anakaa bondeni?
Inategemea baba kajenga wapi?
Baba hawezi kujenga bondeni, baba mwenye akili ajenga kwenye sehemu ambayo maji hayaendi. Sasa baba zake kwa wao wana akili, wewe unajua wana baba wale. Kwa baba wao wana akili, unakubaliana nao kwa sababu baba wao wana akili.
Yanga.
Yanga kwa sababu hawezi kujenga bondeni. Wale ni yatima. Tukubaliane mwandishi, wale ni yatima. Na sisi ndio wenye nchi, wenye nchi yao. Wenye nchi yao ambao sisi tunatokana na bendera. Ndio.
Kwenye mchezo na Al Merrikh unaotazamaje?
Huko kwa kina warakoze huko wanasema warakoze huko. Amekufa. Amekufa. Kagame atakuwa kuangalia mpira, hawezi kukosa huo mpira. Kagame lazima hawezi kukubali timu yake ifungwe na Yanga mbovu. Hawezi kukubali, hawezi kukubali. Nyumbani kipa wa kwako, referee wa kwako, uwanja wa kwako, kila kitu cha kwako, mashabiki wa kwako. Mashabiki wenyewe wameenda wachache.
Lakini wote si wageni. Al Merrikh leo si wageni bana.
Sio wageni, kuna mtu mwingine yuko karibu karibu kidogo, kawahi kufika. Wewe umekuja jana, mwenzio kashakuja juzi. Nani mwenyeji? Wewe umekuja jana, mwenzio amekuja toka juzi, nani mwenyeji?
Wanasema kwamba Al Merrikh yuko nyumbani kwa, ni kwao pale Rwanda.
Wale wamekuja toka muda mrefu pale, wako nyumbani. Kwa hiyo Yanga anapoenda pale anaenda ugenini. Kule anapewa pilipili chungu. Pilipili nyingi, afu bila nyama. Unakula pilipili kavu. Kuna nini baba?
Wameenda na mabasi mengi, umeona?
Mama, kuna deki, mabasi.
Umeona msururu?
Aisee baba, wale jamaa nikuambie sasa, labda hujaona ndugu mwandishi. Wale jamaa wameenda zile daladala za gongora zile za posta Tandika. Unafahamu vile daladala vile vidogo vidogo vile? Tena vimeenda viwili tu. Viwili tu, yani vidaladala vile vya posta Tandika, unafahamu visu si yani si vile nini si vile vifu vinisa ni vile. Ndio wameenda navyo. Sasa vile wanabeba watu wangapi? Kimoja kinabeba watu 24. Viwili si watu 48. Sasa watu 48 mtakaa wapi?
Sasa na mabasi, msemaji alitangaza mabasi mengi.
Blaza, mimi kama wao wameenda na mabasi mimi naweza nikanya kidogo kidogo hapa mpaka Twangoma. Hapa sisi tuko darajani mpaka Twangoma, kila kituo.
Simba ndio mmefeli mena mabasi mawili.
Si, blaza, rangi nyekundu unaijua?
Wenzenu
Ina rangi kama hii nyekundu. Rangi nyekundu unaijua? Zile basi ziongozana nyekundu ziko ngapi?
Ziko ngapi? Ziko 120.
Za Simba. Acha masiara.
Yaani uwanja ule uwanja wa kule kwa wale dhaifu wale dhaifu, mimi siwezi kuwaita Power Dynamos. Wale ni dhaifu wale. Basi 120 zinabeba watu wangapi basi moja? Hao ndio walionekana wameenda na basi, achana sio wanaopanda ndege. Kwa sababu Simba ni matajiri. Wote wana hela. Yaani mtu ambaye hela pale msimuoni. Yaani wote wana hela. Mondo sisemi Mo wa kwanza Afrika. Sasa niambie wale yatima, baba wana hela wamezitoa wapi?
Mo wa kwanza Afrika kivipi?
Katika vijana wenye hela. Mo namba moja Afrika nzima, ni sio Afrika nzima, duniani. Hujataja, hujasema duniani, mbona hela?
Wanakuambia GSM ana hela kuliko hata Mo.
Amezitoa wapi? Amezitoa wapi? Kwenye amezitoa wapi? Tuangalie kwenye orodha yao, amezitoa wapi hizo hela? Huyo JSM kazitoa wapi hizo hela? Kama za wizi labda.
Kwamba ndio maana Yanga wanatamba, sababu GSM ina hela kuliko Mo.
Yanga hawezi kutamba hata kidogo. Kwa nini watambe? Watatamba kwa lipi? Na jezi zao za ramani zile. Michezo yao ramani kama bendera ya taifa nini, ramani ya dunia ile, fahamu ramani ya dunia shakucholaga kipindi shule za sekondari form 2 kule. Ndio michezo yao inaonekana vile. Alafu na mingine na bichwa bichwa vile, ukitaka kumkuta Manara unamuona tu mle, wala usihangaike kutafuta picha yake.
Bwana, ukitazama katika michezo hii miwili ya timu zote za Tanzania kuanzia ugenini, Simba na Yanga, unaona zote unazipa nafasi ya kufanya vizuri kwenye michezo hii ya kwanza?
Mwandishi, unaelewa Kiswahili? Kule ukifika Zambia, usiongee lugha nyingine. Waambie tu mlichani.
Kwa ukiongea hivyo
Wakitika tu libwino, wamekwisha. Wamekwisha. Lakini muulize huyu jamaa anajua walakoze. Wanajua walakoze kule wanapigwa wenzangu kule. Au majirani, watoto yatima wale wanakaa jangwani kule kwenye matope kule. Lazima wafungwe. Watu wanafanya hata mazoezi ya kufanyia pale hamna, unafanyia wapi mazoezi? Lazima wafungwe. Simba ndio kiboko yao. Hii ndio baba la baba. Chama la wana linalokaa mjini, City Center.
Yanga inatisha, lakini
Kwa kutisha, kwa kuiangalia na miramani ya kwenye nguo au?
mechi za kwanza za ligi hapa nyumbani.
Hizi za juzi hizi. Wewe brother, hivi nikuulize swali. Umekutana na mlevi kalewa, kajilalia hapo, unaanza kupiga pu pu pu, alafu unapita mbele za
Habari za wakati huu,
Bana, habari ni nzuri sana, sema uchovu kidogo. Hapo ndo tumeingia katika ardhi hii ya Zambia kuja kuwakabili wapinzani wetu.
unadhani kwako utakuwa ni mchezo wa aina gani ukiwa umejionyesha kama vile umechoka?
Ni uchovu wa kawaida kwa sababu na safari ni kukaa kwa muda mrefu kwenye gari, lakini yote kwa yote tunaombea kwamba tunashukuru tumefika salama na mchezo utakuwa ni mzuri sana.
Kwa upande wako utakuwa ni mchezo wa aina gani? Nafasi ya Simba unaiona kusonga mbele?
Yeah, of course. Simba kikawaida frequently sasa hivi takriban miaka 4 tumekuwa tukifanya vizuri sana katika Champion League. Kwa hiyo nategemea kwamba Simba tutafanya vizuri.
Simba hii ya kuungaunga
Sio Simba kuungaunga. Simba hii sasa hizi ina ubora zaidi ya ile ya mwaka jana.
wanasema kama vile upande wa pili wanasema kama ni safari yenu ndio imeishia hapo.
Hapana, hao wanaosema hawajui soka. Simba kikawaida inapokuwa katika mashindano ya kimataifa inabadilika sana tofauti na kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Shukrani.
Asante sana.